Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika mada zetu mbalimbali ambazo huwa tunazizungumzia hapa katika chaneli yetu. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, tunakwenda kuangalia madhara ya maji baridi. Mtazamaji wangu, unywaji wa maji baridi hasa katika maeneo yenye joto kali kama eneo linalopitiwa na mstari wa ikweta ni kiburudisho cha koo na huleta faraja katika mwili. Ni jambo la kawaida pia kwa mtu kuhitaji kunywa maji hayo mara baada ya chakula, iwe chakula cha mchana ama chakula cha usiku. Na pamoja na ukweli kwamba maji baridi ni kiburudisho kimojawapo kizuri sana, lakini maji hayo vile vile yana madhara makubwa kwa afya yako. Sasa katika video hii tunakwenda kuangalia madhara makubwa matano yanayotokana na utumiaji wa maji baridi. Na ninapozungumzia maji baridi, watu wanaweza katofautisha kwamba maji baridi ni maji yasiyokuwa na chumvi. La hasha, ninamaanisha maji ambayo yanakuwa yametoka katika friji, yamefanywa kuwa ni yenye baridi kabisa. Ndio nazungumzia maji ya aina hayo na sio maji ambayo ni maji laini au maji yenye chumvi. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia maji baridi, madhara yake makubwa matano. Madhara ya kwanza yanayotokana na unywaji wa maji baridi basi ni mtu kupata madonda ya koo. Maji baridi husababisha madonda ya koo, pia husababisha matatizo ya kifua. Na mtu anayetumia maji baridi kwa wingi anaongeza uwezekano wa yeye kupata matatizo ya madonda ya koo. Unywaji wa maji baridi hususan baada ya kula chakula hutengeneza kamasi za ziada au kwa Kiingereza wanaziita mucus, ambazo hutumika kulinda mfumo wa upumuaji kwa kutrap au kukamata bakteria na kuzuia vumbi kuingia katika mfumo wa upumuaji. Sasa pale kamasi hizi zinapozidi hupelekea matatizo ya upumuaji kwa kupata maradhi kama mafua, kikohozi na kadhalika. Na ndugu mtazamaji wangu, haifai kabisa kwa mtu mwenye matatizo ya kifua kama asthma na kadhalika kutumia maji ya baridi kama kinywaji. Madhara ya pili ambayo tunaweza tukayapata kwa utumiaji wa maji baridi, tena maji yenye baridi iliyopitiliza, basi ni kuzuia au kupunguza ufanisi wa mmeng'enyo wa chakula tumboni. Wataalamu wanasema kwamba maji baridi na hata pia vinywaji baridi hubana mishipa ya damu na kufanya mmeng'enyo wa chakula usifanyike vizuri. Lakini vile vile inapunguza process au mchakato wa ufyonzaji wa virutubisho kipindi cha umeng'enyaji wa chakula. Hii inatokeaje sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Hii hutokea pale mwili unaposhindwa kujikita katika swala la kumeng'enya chakula na badala yake mwili unatumia nguvu nyingi katika swala la kuregulate body temperature au kusawazisha joto la mwili pamoja na joto la maji baridi ambayo uliokunywa. Joto la mwili la kawaida la binadamu ni nyuzi za sentigredi 37. Pale unapokunywa kitu chenye baridi au maji baridi, mwili huwa una compensate au unalipiza kwa kutumia kiasi fulani cha nishati kuhakikisha kile kitu cha baridi ulichotumia basi kinakuwa na joto sambamba kabisa na joto la mwili. Manake mwili sasa unalazimisha kile kitu cha baridi kiweze kupata joto sawa ili kiweze kumeng'enywa katika mfumo wa chakula. Nishati hii sasa nishati hii ambayo mwili hutumia kuhakikisha kwamba kile kitu cha baridi ulichokinywa kinaweza kuwa na joto sawa na joto la mwili, basi ile nishati kama ungekuwa umetumia maji yenye joto Ingefanya kwamba ikarahisisha sasa mwili ukajikita moja kwa moja katika swala la kumeng'enya chakula na kupunguza ile nishati ambayo ingeenda kutumika kuhakikisha maji yale yanapata joto. Badala yake nishati ile ingetumika katika kumeng'enya chakula na hivyo kuufanya sasa mmeng'enyo wa chakula kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unapotumia maji baridi, maana yake una slow down, unapunguza ule uwezekano wa mmeng'enyo wa chakula kufanyika vizuri. Kwa hiyo unashauriwa sasa kutumia maji moto au maji yenye vuguvugu ili kurahisisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwani maji yenye uvuguvugu pale tu unapoyatumia moja kwa moja yanaenda kufanyiwa prosesi ya mmeng'enyo wa chakula kuliko maji ya baridi mpaka yabadilishwe, yaambukizwe joto ndipo yaweze kutumika. Madhara ya tatu ni kuzuia uvunjwaji wa mafuta katika tumbo. Na mtazamaji wangu, kama ukiwa unakunywa maji baridi baada ya chakula, maji hayo baridi huenda kugandisha mafuta kutoka katika kile chakula ulichokula. Hivyo kufanya mwili kushindwa kuyeyusha na kuvunja vunja mafuta hayo ambayo ni mafuta yasiyokuwa yanahitajika katika mwili. Na hii ni miongoni mwa sababu ambazo mtu hukatazwa kunywa maji dakika chache baada ya kula, kwani hii ni miongoni mwa madhara ambayo yanatokana na mtu kunywa maji dakika chache baada ya kula. Kwa hiyo inashauriwa mtu kutumia maji, kunywa maji baada ya chakula dakika 30 baada ya chakula au dakika 30 kabla ya chakula. Kwa hiyo unapokuwa unataka kuelekea chakula, basi hakikisha kama unataka kunywa maji, basi hakikisha unakunywa maji dakika 30 kabla ya kula, au labda unataka kunywa maji baada ya kula chakula, basi hakikisha unakunywa maji dakika 30 baada ya chakula. Hivyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, hali hii ya kuganda kwa mafuta itakapoendelea, basi husababisha mtu kupata maradhi kama saratani ya tumbo, kiharusi, maradhi ya moyo na unene kupindukia na kadhalika. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maradhi ambayo mtu anaweza kuyapata endapo sasa ile hali ya maji kuendelea kugandisha mafuta katika mwili itaendelea na kusababisha mafuta yakazidi mwilini. Kwa hiyo inabidi tujiepushe na unywaji wa maji baridi kupindukia. Ndugu mtazamaji, mtu anaweza kaona ni jambo la kawaida, tena jambo lisilokuwa na madhara kutumia maji baridi, tena maji baridi yaliyopita kiasi. Mtazamaji wangu, kitu hichi ni hatari mno na unatakiwa kuepuka tabia ya unywaji maji baridi kupindukia. Kunywa maji baridi baada ya mazoezi mazito ni hatari sana kwa afya, mtazamaji wangu. Watu wengi wanafanya makosa ya unywaji wa maji baridi hususan baada ya mazoezi. Wataalam wa mazoezi wanasema kwamba au wanashauri kwamba mtu anatakiwa kunywa maji ya uvuguvugu au maji moto baada ya mazoezi, na hapa tu ni ule muda mchache tu baada ya kufanya mazoezi, basi anashauriwa anywe maji ya uvuguvugu na asinywe maji yaliyo baridi. Kikawaida mwili huwa unazalisha kiasi kikubwa cha joto wakati wa mazoezi. Sasa unapokunywa maji baridi dakika chache baada ya mazoezi, basi kunaweza kukaleta jambo lifuatalo. Kunakuwa kuna mismatch, yani kutokuendana kati ya joto la mwili na joto la maji. Maji yanakuwa ni baridi hali ya kuwa mwili umechemka. Maana yake kwamba yale maji yatataka kulazimisha mwili akupoa kwa muda ule. Jambo hili linaleta matatizo, linapelekea matatizo hasa katika mfumo wa tumbo na kupelekea mtu yule kuwa anapata maumivu ya tumbo mara kwa mara. Lakini inaweza isiishie hapo, vile vile inaweza ikasababisha matatizo mengine, kwa mfano kama mshtuko wa mwili ama kiharusi. Vile vile maji haya ya baridi pindi baada ya mazoezi inaweza ikasababisha kiharusi. Na ndio maana sasa utaona kwamba watu wengi wanashauriwa kutokuoga maji baridi dakika chache baada ya mazoezi, kwani hii vile vile inaleteleza au inapelekea mtu kuweza kupata kiharusi. Kwa hiyo maji baridi Ni hatari kama hutofuata utaratibu ambao unaostahili. Kwa hiyo ndugu watazamaji, inabidi kuhakikisha kwamba mtu unakuwa unalifahamu hili ili kuweza kuhakikisha afya zetu zinakuwa salama siku zote. Madhara ya mwisho ni kupunguza kasi ya mapigo ya moyo. Kunywa maji baridi kunaweza kukasababisha kushuka kwa kasi ya mapigo ya moyo. Hii ni kwa sababu kuna neva moja inaitwa vagus nerve. Neva hiyo huathirika sana na baridi, na hii huwa mara nyingi inapatikana katika eneo la nyuma la shingo. Sasa mtazamaji wangu, neva hii huathiriwa na baridi pale mtu anapokunywa maji baridi na kuifanya ishtuke. Sasa inaposhtuka inaamsha au inaufanya moyo upunguze kasi ya mapigo ya moyo mpaka pale sasa joto la mwili litakapokuwa sawa tena, basi mapigo ya moyo yatarudi katika reti yake ya kawaida, na hapo mtu ataendelea kuwa katika mazingira yake ya kawaida. Ndugu mtazamaji wangu, basi tuhakikishe kwamba tunazingatia matumizi na tujitahidi kutumia maji yenye uvuguvugu au maji moto, kwani yana faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, na tutakuja kuangalia faida ya maji moto hayo hapo baadaye. Kufikia hapa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada, ninakukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Kufikia hapo, ninakutakia siku njema, kwa heri.